Kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Mimi naitwa Abubakar Juma, ndio meneja wa huduma uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Wanatuita kitaalamu Airport Services Manager. Leo saa 7:15 tumeweza kupokea ndege ya Airbus 380, Airbus 380 ambayo ilikuwa inaenda Mauritius. Bahati mbaya ilipofika Mauritius kulikuwa kuna kimbunga kikali, ndege ikashindwa kutua, na mimi kama meneja wa airport wa Emirates nikapigiwa simu kuambiwa sasa ndege imeshindwa kutua Mauritius, kwa hiyo tunaileta kwenye alternate airport ambayo ni Dar es Salaam. Mara moja nikapigia simu vitengo vote ikiwa Customs, TRA, Migration na Tanzania Airport Authority pamoja na agent wetu ground handling agent wajitayarishe kuweza kuhudumia ndege hii, na wote kwa kweli wamejitayarisha vizuri, na saa 7:05 kama mnavyoona, ndege kubwa kuliko ndege yoyote duniani imeweza kutua katika kiwanja chetu hichi cha Julius Nyerere International Airport. Hii ni faida kubwa kwa Tanzania kwamba ndege kubwa kama hii imeweza kutua kiwanjani hapa. Kwa sasa hivi ndege hii kwa Sub-Sahara Africa inatua South Africa peke yake, sio Kenya, sio Uganda, sio Zimbabwe, sio Malawi, nchi nyingi, sio Ethiopia, sio Sudan. Lakini kwa taratibu zetu ndege zinazokwenda kusini zote huwa tunaita kitu kinaitwa alternate airport. Kutokana na uimara na utayari wa JNIA, tulikuwa tayari tushafanya hizi arrangement muda mrefu, na alikuwa tunategemea siku moja tutapata emergency landing kama hii. Na kwa maana hiyo napenda kutoa shukrani za dhati kwanza kwa mkurugenzi wa kiwanja pamoja na idara zote za Airport Authority. Vile vile napenda kutoa shukurani kwa TRA kwa kuwa kushirikiana nasi. Napenda kutoa shukurani kwa mkubwa wa immigration ambao na yeye alisimama kidete, ndio sehemu pekee ambayo ilikuwa ina challenge kubwa, lakini walikuwepo hapa na kutusaidia. Vile vile tuna representative wa Airport Authority na idara zote, na vile vile anapenda kutoa shukurani nyingi kwa Swissport ambao ndio wahudumu wetu hapa airport. Kama mnavyoona ndege imetua, imehudumiwa, abiria wameshuka, wamepita migration, wamepita customs na tumewapeleka. Tulikuwa na magari tumesha arrange na tumepeleka kwenye airport, kwenye hoteli kubwa zilikuwa katikati ya jiji, leo zimejaa kwa sababu hii ndege ilikuwa na abiria 475. Kwa hiyo utaona kwamba kwa leo hii hoteli zote zilikuwa katikati ya mji, 5 star hotel na star zinazofuata zote tumezijaza hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wote walioshiriki ku make sure kwamba ili tukio la kimataifa limefanikiwa.
Ndege hii inategemewa kuondoka lini sasa?
Sasa ndege hii kwa sasa hivi abiria wote wamepelekwa hoteli, na sasa hivi tunajipanga tena kuhudumia abiria 475 kuanzia saa 10 alfajiri. Tutafungua counter, tutaanza kucheki tena abiria ambao watatokea kwenye hoteli mbalimbali. Tumesha arrange transport za kuwachukua, na ndege inategemewa kuondoka tena saa 1 kamili kuelekea Mauritius. Kama tulivyohudumia kuingia, ni tegemeo letu kwamba na idara zote tutashirikiana nazo vile vile kuhakikisha tunahudumia hao abiria kwa kuwacheki tena, kupita immigration, kupakia kwenye ndege na kuondoka tena saa 1 kamili kuelekea Mauritius.
Kama ulivyosema, umesifu utaratibu wote wa ndege yenu ilivyohudumiwa na abiria. Bahati mbaya hii ndege haiji hapa Tanzania, lakini leo imefika tu vizuri, imehudumiwa vizuri. Kama Emirates mwakilishi wao hapa, na mpango wote sasa wa ndege hii kuileta hapa kuleta.
Sasa hii imekuwa ni jambo jema sana kwetu Emirates na idara zote na nchi kwa ujumla. Kama leo tumeweza, ina maana Watanzania wote wanaweza, pamoja na idara ya TAA, Immigration, TRA na idara zote hapa. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaweza sasa tukajipanga Muda tutakapoona kwamba muafaka, wakati wote tunaweza tukuileta Airbus 380 tena hapa kiwanjani kwetu.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.